Uongozi wa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans umemtambulisha Dismas Teni kuwa mkuu mpya wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu hiyo, akichukua nafasi ya Jerry Muro anayeondoka baada ya kumaliza mkataba wake. Kabla ya kujiunga na Yanga, Dismas alikuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwenye timu ya Mbeya City ambapo amefanya nayo kazi kwa kipindi cha miaka 4. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mbozi Katala.
Katibu mkuu wa Yanga Charles Mkwasa amesema uteuzi huo una lengo la kuboresha utendaji kazi wa idara hiyo na kuifanya kuwa miongoni mwa vyanzo vya mapato ya timu hiyo, huku afisa habari huyo mpya wa Yanga akisema anatambua jukumu alilonalo ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini.
Tunataka tuweke kitengo ambacho kitakuwa si tu kutoa habari na kufanya communication, lakini pia iwe ni source of revenue kwa club, kwa sababu tunajaribu kuangalia channels za revenue ili kusaidia klabu kimapato.
Yanga ni taasisi kubwa, ni timu kubwa, kwa maana ya kwamba kwenye kutimiza majukumu inahitaji weledi mkubwa na wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ambayo yamewekwa na klabu ya Yanga.
Dismas Teni anakuwa afisa habari wa nne kuajiriwa na Yanga katika kipindi cha miaka 7 tangu mwaka 2010, akitanguliwa na Louis Sendeu, Guto na Jerry Muro ambaye hata kabla kumaliza mkataba wake alifungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa makosa ya kimaadili. Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga kupitia kwa katibu mkuu wake Charles Mkwasa umetoa pole kwa watani zao Simba kutokana na matatizo walionayo kwa sasa ya viongozi wao waandamizi kushikiliwa na vyombo vya dola kwa tuhuma mbalimbali.
Tunaungana na watani zetu katika kipindi hiki kigumu, lakini nadhani Mwenyezi Mungu atawasaidia ili mambo yao yaishe. Ingawa siku zote wanasema adui yako muombee njaa, lakini sisi hatutaki kuombea njaa, tunatakia tu mambo mengi mazuri yaende ili tufanikishe kuendeleza mpira wa Tanzania.
Mbozi Katala, TBC.